Sisi tunasema Temeke ni home of sports, home of sports, home of youth, home of michezo in general. Kwa hivyo tumewapokea kwa furaha sana na nimewahakikishia kwamba usalama upo na kila ambacho watakihitaji kufanikisha hii michuano katika kipindi hiki cha tarehe 29 mpaka 31 tutawasupport. Lakini kikubwa ni kutoa hamasa kwa wanatemeke. Tunajaza viwanja vyetu hivi kwenye kukiwa kuna football, tujaze indoor stadium yetu kukiwa na mchezo huu wa mpira wa kikapu, kwa sababu ninaamini lazima tukuze michezo yote. Na niwashukuru nyinyi Ayoma Online TV, mmekuwa mkifanya hamasa kubwa kwenye michezo yote, mnakata cross. Hicho ndio tunachokihitaji.
Mheshimiwa, tumekuona ukiweza kujitoa kwenye michezo mingi ikiwemo mpira wa miguu na timu yako inafahamika wazi. Kwa upande wa kikapu, Watanzania pia wangependa kufahamu uko upande gani na
Sasa kikapu mimi na support kwa sasa hivi kwa sababu ni mkuu wa wilaya ya Temeke, na support timu zote zilizo Temeke. Kesho nitakuwa na support Kurasini Heat.
Na maana tutaendelea kuona mchezo wa kikapu ukiendelea kukua zaidi.
Kabisa kabisa, kwa sababu mipango ya wizara ni kutengeneza arena na sisi wadau tunao wako tayari kufanya coaching trainings nyingi. Kwa hiyo nikikaa vizuri mtaona mashambulizi ambayo tutafanya pamoja na viongozi hawa katika kutoa training kwa vijana wetu ili wawe more competitive, waweze kuingia kwenye michezo wakiwa competitive, wasiwe legelege, wajue wanaingia kwenye michezo wanaingiaje kwa namna gani na kuweza kuexpose talents zao.
Maendeleo mengine yoyote kuhusiana na mchezo wa kikapu, tukiona Kisarawe umeacha alama?
Yeah, kuna kitu tunataka kukifanya, tunaweka mazingira, tutawalika na nyinyi mweze kuona. Tutafanya vitu vingi. Wanasema vitendo dhidi ya maneno.
Shukrani.